Bara leo na ripoti kutokea hapa Raha Leo Juu, manispaa Mtwara Mikindani, hapa mkoani Mtwara, ambapo binti mmoja mwenye umri wa miaka takriban 12 anayesoma darasa la sita shule ya msingi Raha Leo amebakwa usiku wa manane na mtu asiyejulikana. Yaani kilichotokea, binti huyo wakati amelala ndani kwake, huyo mtu akameingia kule ndani akamwingilia huyo binti pasi yeye kufahamu huyo mtu ameingia muda gani, na hii imefanyika ni saa 8 za usiku. Mara baada sasa walezi wa huyu binti wakaamshwa na mayowe ya huyu binti baada ya kulia sana kwa muda mrefu. Na binti huyu ukimtazama amekabwa shingo lake, lakini pia jicho limeivia damu, kwa maana kwamba huyo mtu alikuwa amemkamata jichoni na alimkamata shingoni kwa kumkaba, kisha akamwingilia kwa nguvu na hatimaye ametimua kusiojulikana. Tumepiga hodi kunako nyumbani kwake na kuzungumza na binti mwenyewe kwa kiasi gani na ilikuwa kuwaje mpaka akameingiliwa na huyo mtu asiyejulikana. Tupate stori kamili kutoka kwa huyu binti kutokea hapa Raha Leo.
Sharifa Mwanya, nasoma shule ya msingi Maendeleo, nasoma darasa la sita.
Hebu tueleze ilikuwaje siku ambayo jamaa ameingia ndani na kama yeye chumbani kwako na kama kufanyia kitendo ambacho sio cha kiungwana, ilikuwa hebu tuambie kidogo.
Nilikuwa nimemwambia wifi anipakulie chakula mida ya saa 4, akanipakulia chakula, nikakaa mlangoni kwangu, kala nikamaliza, nikaingia ndani, nikafunga mlango, nimelala, naona mtu ananishika mguu, nikamuuliza wewe ni nani? Akaniziba pumzi, akanikaba, nikapoteza fahamu. Nilivyokuja kushtuka, nimekuta mlango wangu uko wazi, mlango wa nje uko wazi, nikaja kugonga mlangoni kwa wifi. Nikaanza kumuita wifi, akaniambia kuna nini? Nikamwambia fungua tu, akaja kufungua, ndo nikamuelezea. Baada ya mida ilikuwa mida ya saa 10. Ilipofika asubuhi, tukaenda kituo cha polisi.
Kwa sasa vipi mama unajisikiaje? Kwa maana una maumivu kiasi gani, na je, ulipata hospitali umeshapewa dawa na unatumia hizo dawa kwa kwaje hapo?
Nilivyoenda hospitali wamenipa dawa, naendelea kutumia dawa na najisikia vizuri.
Kwa hapo mtaani hujawahi kuona mtu yoyote anakushawishi aidha anakuwa shilingi 200, 200 hizi vijela vya ice cream hapo kwenda shule ama kurudi shule?
Hapana.
Kwa upande wa bodaboda hamna ambaye anakushawishi na kuongea vitu vya ajabu ajabu?
Hamna.
Hata mtaani pia hamna?
Ndio.
Wazazi pia wamekuuliza umewajibu hivyo, ama kuna viashiria ambavyo unahisi fulani huenda sasa alikuwa anishawishi nikanakataa, mwisho wa siku ikapelekea mpaka ikametokea yale ambayo yametokea hivi sasa?
Hapana.
Hamna.
Kwa majina naitwa Raja Saidi Mchedambi, mkazi wa Raha Leo Juu.
Tuambie mama, nini ambacho kimetokea nyumbani kwako?
Ni uvamizi kwenye saa 9 na katika 45 hivi. Wamefungua mlango, wameingia kwa mtoto huko, wamekuta amelala, wameshika mguu, akamuuliza we nani? Baada ya hapo akamzimba pumzi na kumkaba shingoni, akamfanya tendo baya.
Na baada ya kufanya tendo baya, nini ambacho kama mlezi, nini ambacho mlikifanya sasa?
Baada ya hapo nikaanza muoji, nikamuoji ulivaa nini usiku? Nilivaa taiti. Basi kwa taiti kukagua, sikuona alama yoyote. Baadaye akaanza kulalamika, mimi na wifi tumbo linaniuma, siende shuleni. Nikamwambia chini kunauma, akaniambia kunauma. Basi nikamwita nani jirani yangu hapo, akaja kumchunguza kweli nini ameingiliwa. Baada ya hapo tukamwita mwenyekiti, mwenyekiti akachukua sheria, sisi tukaenda polisi, baada ya hapo tukaenda hospitali.
Kwa jina naitwa Said Mohamed Mkali, mwenyekiti wa Raha Leo Juu. Usiku wa juzi kuamkia jana nilikuwa nimeitwa hapa nyumba yangu ya pili kwamba tukio limetokea. Baada ya kufika hapa, kaambiwa kwamba kuna binti ambaye ameingiliwa na kufanyiwa kitendo kibaya, lakini mtu huyo hakujulikana kama ni nani. Alielewa tu mwenyewe kwamba aliingia. Baada ya kuingia akafanya kitendo hicho, lakini alikuwa amezimia. Baada ya hapo tena ikawa amezindukana. Baada ya kuzindukana ikawa mpiga kelele.
Ika kaka yake na wifi yake wakatoka ndani kuja kuuliza kuna nini. Baada ya kukuta yule kijana binti tayari ameshafanya kitendo kibaya na yule mtu aliyofanya ameondoka. Ni baada ya kupata taarifa hiyo, basi nikawa nimempigia polisi kata taarifa kwamba kuna taarifa ambayo imetokea huku sio mzuri. Polisi kata kwa jina anaitwa Bwana Yunga. Bwana Yunga baada ya kumpigia naye alikuwa hayupo, amesafiri, akaniambia bwana, hilo tukio limetukia na mtu wenyewe hajulikani, basi naomba ikiwezekana waende polisi kwa kutoa statement kule, wakishakuwa tayari waandikishe, basi kitachoendelea nini, kama kupeleka hospitali au namna gani. Baada ya hapo tena nafikiri ikawa ameondoka yule binti pamoja na kaka yake, wakaenda polisi. Baada ya kufika polisi, wakaambiwa waende hospitali, wakaenda kumpima yule binti, akaonekana kweli ameingiliwa.
Kwa majina naitwa Abdullahi Salumu Mkamba, ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Mtwara. Kwa hii kadhia ya binti Sharifa, ni kweli nilipigiwa simu na mtendaji wangu wa kata, nikapewa scenario ya hili tukio. Akasema hapana, siwezi kupewa tu taarifa kwa kinywa, lazima nijiridhishe. Nikawasiliana na mwenyekiti, nikafika kweli, nikamwona binti Sharifa, nikaongea na kaka yake na shemeji yake. Kwa kweli kama SMAUJATA, kwanza tunalaani kitendo hiki, hatujaridhishwa, yani tumechukia kweli kweli, lakini pia tunaungana na ndugu jamaa na marafiki kuweza kuwasaidia katika kipindi hiki, kama kuna uwezekano mtu huyo kupatikana, na atakapopatikana basi dola ichukue nafasi yake na ifanye kazi yake.
Bado taarifa hii tunaenda kufuatilia kupitia jeshi la polisi kuweza kufahamu wao kama jeshi la polisi kwa kiasi gani wameweza kuipokea na hatima ipo kwa namna gani. Lengo binti huyu ama mtu huyu ambaye pia amemfanyia uhalifu binti huyu aweze kufikishwa mahakamani na sheria pia iweze kukamata mkondo wake. Mimi naitwa Faruku mwana wa Ngonyani.